Hallelujah.
Biblia inasema Yesu alikuwa akifundisha wakati ule alipokuwa ameketi, akasema, mmeambiwa ya kwamba mtu asiue, lakini mimi nawaambia ya kwamba kila mtu atakaye weza kumwonea hasira ndugu yake itampasa hukumu ya jehanamu, na mtu atakayemfyonza jirani yake itampasa hukumu ya jehanamu. Kwa maana kila mtu ili achukue jukumu la kumuua mwenzake lazima kwanza awe na hasira. Kwa sababu gani? Anapokuwa na hasira atachukua jukumu la kuweza kumuua rafiki yake, kwa sababu bila kuwa na hasira huyo ndugu hawezi kumuua rafiki yake. Yesu alifundisha alipokuwa ameketi na wanafunzi wake wakimsikiliza, akasema, ameambiwa kwamba umesikia kale kwamba mtu asiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Lakini mimi nawaambieni kila mtu atakayemwonea hasira ndugu yake itampasa hukumu ya jehanamu, na mtu atakayemfyonza rafiki yake itampasa hukumu ya jehanamu. Kwa maana hakuna mtu anaweza kuwa bila kuwa na hasira. Lazima awe na hasira, halafu achukue jukumu la kumweza kumuua rafiki yake. Sikiliza nikwambie ndugu yangu, wapo wengi zaidi wanakuwa na hasira kwa viwango vya hali ya juu zaidi. Usigundue kwamba mtu yeyote ambaye anakuwa na hasira anakuwa ni muuaji moja kwa moja. Hata kama hujaua, unapokuwa tu wewe na hasira moja kwa moja unasikia kwamba wewe ni muuaji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana neema ya Mungu imefunuliwa zaidi ya kwamba tuyaishi yaliyo mapenzi ya Mungu. Watu wa Agano la Kale waliambiwa kwamba asiue, na mtu akiua itampasa hukumu ya jehanamu. Lakini Yesu akasema kila mtu atakayemwonea hasira jirani yake au rafiki yake itampasa hukumu ya jehanamu. Sikiliza nikwambie, sio mpaka uwe unapomwonea hasira rafiki yako, unapomwonea hasira jirani yako, unapomwonea hasira baba yako, unapomwonea hasira mama yako, itakupasa hukumu ya jehanamu. Ingekuwa ni heri ungegeuka na kuacha hasira zako na kumwamini Yesu Kristo akiwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hizi ni habari njema za ufalme wa mbinguni. Lazima tuambiane ukweli ya kwamba hizi ni siku za mwisho.
Ndio. Sema.
Lazima kila ambacho ni dhambi tuseme ya kwamba ni dhambi.
Ndio.
Kila ambacho ni makosa lazima tuseme kwamba ni makosa.
Ndio.
Na mkine rafiki yangu, geuka na muamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sema amen, abarikiwe sana. Sema amen, abarikiwe sana. Nisikize nikwambie rafiki yangu, tunatembelea wingu la siku za mwisho, na tulikotoka ni mbali, tunakoelekea ni karibu. Yesu yuaja mawinguni, na kama Bwana atakuja atakuta una hasira, hawataweza kunyakuliwa.
Ndio.
Kama Yesu atakuja atakuta hujachukua hatua ya kumwamini yeye aliyeumba mbingu na nchi, hautaweza kunyakuliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Kwa nini hasira iweze kuchukua nafasi ya Mungu ndani yako? Ingekuwa ni heri ungeacha hasira na kumwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili uweze kupata ondoleo la dhambi, kwa maana siku zinakuja mbaya na wenye dhambi wote watalia. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, Biblia inasema ya kwamba Ufunuo Yohana sura ya 21 na mstari wa 8, Biblia inasema bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na waabudu sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ziwa la moto.
Ehe. Ndio. Eh. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe.
Kama rafiki yangu wewe utakufa katika dhambi zako, hujachukua hatua ya kumwamini Yesu, utaenda kwenye ziwa la moto.
Ndio. Eh. Eh. Ndio. Eh.
Ingekuwa ni heri jioni ya leo ukachukua nafasi, ukachukua hatua, ukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hakika na jina lako liweze kuandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. Ehe. Yes. Ndio. Amen. Amen. Eh. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hizi ni habari njema za siku za mwisho.
Ndio. Ndio.
Hizi ni habari njema za siku za mwisho.
Ndio. Ndio.
Katika kitu ambacho kinapeleka wengi jehanamu, hasira huku inapeleka watu wengi jehanamu.
Ndio. Ehe. Ndio.
Alafu kitu kile kinachofuata, kiburi cha uzima kinapeleka watu wengi jehanamu.
Eh. Ndio. Ya.
Unajua maana ya kiburi cha uzima?
Ndio.
Ni mtu ambaye anasikia habari njema lakini hataki kugeuka na kumwamini Yesu.
Sema. Ehe. Yes.
Hicho kinaitwa kiburi cha uzima.
Yes.
Lakini kama Hatua ya kumwamini Yesu, utakuwa na kiburi cha uzima na jina lako itaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yeah. Ndio. Hallelujah. Ndio.
Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe!
Amen.
Biblia inasema kwamba parapanda italia, parapanda italia, waliokufa katika Kristo watafufuliwa.
Ndio. Ehe. Ndio. Yeah. Yes.
Waliokufa katika nani?
Ndio.
Katika Kristo watafufuliwa.
Yeah. Yes.
Biblia inasema kwamba parapanda itakapolia itakuwa ni parapanda ya ajabu sana, itakuwa ni parapanda yenye nguvu, hata makaburi yatafunuka.
Uh-huh. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwa nguvu zake Mungu aliye juu, na wale waliosalia walio na Kristo watanyakuliwa pamoja nao.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Uh-huh. Ndio.
Biblia inasema watakuwa wameenda kusanya kone wawili, mmoja atwaliwa na mwingine aachwa.
Uh-huh. Ndio. Yeah. Yes.
Watakuwa wanawake wawili wameenda kusaga, mmoja atwaliwa, wengine aachwa.
Ndio. Yes. Yes.
Kwa hao watakaoachwa watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno, watalia na kusaga meno, kwa sababu habari njema zilihubiriwa, wakaifanya mioyo yao kuwa migumu, hawakuchukua hatua waweze kumwamini Yesu.
Ndio. Yeah, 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 yeah. Yeah. Ndio, sema baba. Sema baba. Yeah. Ndio. Yes. Ehe. Waambie. Tuambie baba.
Rafiki yangu, sikiliza nikwambie, bado hujachelewa, nafasi ingali ipo.
Ehe. Ehe. Ndio.
Chukua hatua leo uweze kumwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Yes. Sogea hapa. Na Mwokozi. Amen.
Haleluya,
Amen.
haleluya!
Amen.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi makubwa na vigelegele.
Yeah, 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 yeah. Hallelujah.
Bado sijaona shangwe na vigelegele.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya!
Amen. Amen.
Kwa maana yule atakayetwaliwa alisikia habari njema na kugeuka na kuacha dhambi zake na kuacha uasherati wake na kuacha uzinzi wake na kuacha pombe zake na kuacha kuvuta sigara na kuacha kuvuta bangi na kuacha kwenda kwa waganga kienyeji.
Ndio. Ehe. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Sema baba. Ndio. Ndio. Ehe.
Hao ndio walionyakuliwa.
Yes.
Lakini kama Bwana atakuja, unavuta sigara, unavuta pombe, unakula bangi, hutaweza kunyakuliwa.
Yeah. Ehe. Ehe. Ndio.
Sema amen, sema amen, sema amina kubwa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya, haleluya!
Amen.
Nampiga makofi makubwa na vigelegele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ninayo furaha jioni ya leo kuwatangazia habari njema za ufalme wa Bwana majeshi, kwa maana siku hizi ufalme wa mbinguni umekaribia.
Ndio. Ndio. Yes. Ehe. Ndio. Yes.
Geuka rafiki yangu kabla hujachelewa.
Yes. Amen.
Geuka rafiki yangu kabla hujachelewa.
Amen. Ndio.
Wewe unaokunywa pombe, hata rafiki yangu.
Ndio. Yes.
Wewe unayezini na wake za watu, hata rafiki yangu.
Ndio.
Wewe unaovuta bangi, hata rafiki yangu. Wewe ambaye ni shoga, hata rafiki yangu.
Ndio. Ehe.
Wewe ambaye ni mganga kienyeji, acha uganga wako.
Sema. Ndio. Yes.
Wewe ambaye ni mchawi, acha uchawi wako, umrudie Bwana wa majeshi ili jina lako liweze kuandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Ehe. Yes.
Biblia inasema ya kwamba iwapo mtu yeyote hakuonekana jina lake limeandikwa kwenye kitabu cha uzima, alitupwa kwenye ziwa la moto.
Ehe. Ndio. Ehe. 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 Ndio. Yes.
Ingekuwa ni heri Bwana ukageuka ukamwamini Bwana Yesu ili jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. Yeah. Sema baba. Sema baba.
Sema amen, sema amen.
Amen. Amen.
Piga makofi makubwa na vigelegele.
Yes.
Oh.
Yes, yes, yes.
Ninapohubiri habari hizi njema, nahisi hata uchungu ndani yangu, naweza hata kulia, kwa sababu mimi najua unakoelekea wenye dhambi ni wapi.
Ndio. Yes. Ndio. Ehe. Ndio baba.
Ndio maana niko nahubiri habari njema kwa bidii sana, ili nihakikishe unaweza kuokolewa.
Sema. Sema. Yes. Yes.
Rafiki yangu mpendwa, geuka leo umwamini Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na jina lako liandikwe kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. Yes. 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 Yes.
Sema amen, sema amina kubwa.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu alipokuwa ameketi katika mlima, alipokuwa ameketisha mkutano Wanafunzi wake walikuwa wakiketi wakimsikiliza kwamba Bwana mkubwa anasema nini, lakini akawaambia moja kwa moja kwamba mtu yote ambaye ana hasira moja kwa moja ni muuaji.
Ehe. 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 Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Hakika hakuna mtu ambaye anaweza kumuua rafiki yake pasipokuwa na hasira.
Ehe. Ndio. Yes.
Lazima kwanza ajenge hasira, lazima kwanza ajenge chuki ya kwamba yule kijana nikimkamata nitaweza kumuua.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ndio maana Yesu akasema kila atakayemwona ndugu yake hasira atatupa kwenye ziwa la moto.
Ehe. Ndio. Yes.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Oh, rapa pa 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 pa.
Ndio.
Repekesekaraba.
Yes.
Kwa sababu gani nawaambia habari hizi njema?
Ndio.
Wapo ndugu wengi ambao waliishi maisha ya dhambi, waliishi maisha ya anasa, waliishi maisha yanayotaka, lakini yule jamaa anaitwa kifo alipokuja akawachukua, wakajikuta wamekufa, wakaenda jehanamu.
Ehe. Ndio. Sema Baba. Sema. Ehe. Ndio. Ndio. Yeah. Ndio.
Sikiliza rafiki yangu, wewe bado hujachelewa, wewe bado hujachelewa.
Ehe. Ndio. Wakati upo.
Uko ng'ambo ya barabara, wewe hujachelewa.
Ndio. Yes.
Uko kando kando ya soko, bado hujachelewa.
Yes. Yes.
Unaweza ukageuka ukamwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na jina lako liweze kuandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Yes. Kama coach. Amen. Yes. Yes. Yes.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Yesu alipokuja alikuwa anashughulika na dhambi.
Ndio. Ehe.
Kama rafiki yangu wewe unaenda mahala fulani, unaambiwa mafanikio tu, unaambiwa pokea mafuta, unaambiwa pokea tikiti ya upako, unaambiwa pokea maji.
Ndio. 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 Ehe. Ndio.
Sikiliza rafiki yangu, mahali hapo kimbia, uweze kugeuka na kumwamini Yesu Kristo ili aweze kukuokoa.
Ehe. Yes. Ndio. Yes.
Sema amen. Kwa sababu Yesu Kristo yeye alipokuja alishughulika na dhambi ili watu waweze kurithi ufalme wa mbinguni, waweze kurithi uzima milele, waweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen. Ndio. Ehe. Ehe. Ndio. Yes. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Mchapie Bwana Yesu makofi makubwa na vigelegele.
Hallelujah. Hallelujah.
Piga na mirusi juu, unaweza ukaruka juu ukamshangilia Bwana majeshi.
Amen. Ndio. Amen.
Ili neema ya Yesu iendelee kuwa pamoja nawe.
Ndio.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Alipokuja Bwana majeshi alishughulika na dhambi.
Ehe. Ndio.
Kwa nini nakwambia alishughulika na dhambi?
Ndio.
Unaposoma Injili ya Mathayo sura ile ya 5 na mstari wa 27 na 28, Biblia inasema mliambiwa hapo kale ya kwamba mtu akizini itampasa hukumu ya jehanamu.
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Ndio.
Lakini mimi nawaambia kwamba kila mtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye.
Ehe. Ndio. Ndio. Amen.
Unapenda niseme?
Ehe.
Unapenda niseme?
Sema.
Unapenda niseme?
Sema.
Bwana majeshi akasema, amtazamaye mwanamke akumtamani amekwisha kuzini naye ndani ya nafsi yake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen. Kwa sababu hakuna mtu anayeweza kuchukua jukumu la kwenda kuzini pasipo kumtamani mwanamke.
Amen. Ndio. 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 Ndio.
Lazima mtamani, aanze kuvuta misia, afu kisha kufanya matendo maovu.
Yes. Ehe. Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Biblia inasema kwamba tamani dhambi, tamani dhambi, geuka leo, uamini Yesu ili akusamehe dhambi hizo na jina lako liweze kuandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Ndio. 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 Yes. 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 Ndio. Yes. Amen.
Jina lako liweze kuandikwa wapi?
Kwenye kitabu cha uzima.
Jina lako uandike wapi?
Kwenye kitabu cha uzima.
Kwenye kitabu cha uzima. Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sikiliza nikwambie rafiki yangu unanisikiliza.
Sema.
Unaweza usielewe mambo haya, lakini kinachokuja kuukumba ulimwengu ni kitu kizito sana, kinachotisha zaidi.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio.
Kwa sababu gani? Yesu ameuvumilia ulimwengu kwa bidii sana, akisubiria ili uweze kugeuka, ili uweze kugeuka na kuyaacha yaliyo maovu, ili uweze kumwamini Yesu.
Ndio. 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 Yes. Yes.
Lakini bado naendelea kufanya moyo wako uwe ni mgumu.
Yes. Ndio.
Ni Sikiliza nikwambie, Biblia inasema Ufunuo Yohana sura ile ya 9 na mstari wa 6, Biblia inaniambia kwamba na siku zile wanadamu watatamani mauti, nayo mauti haitakuwapo.
Ndio. Ndio.
Watatamani kufa, nacho kifo kitawakimbia.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Zinakuja nyakati mbaya ambao utatamani kuokoka, lakini haitawezekana.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utatamani kutubu dhambi zako, lakini haitawezekana.
Ndio.
Utatamani kwenda kwa mchungaji, ukisema mchungaji nisaidie, lakini mchungaji atasema na mimi oh, kwa sababu nilikuwa ni mchungaji, sikufanya mapenzi ya Mungu na mimi niliachwa, kwa hiyo siwezi kusaidia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Utakimbia kwa mtu fulani, mchungaji aliishi maisha matakatifu, utasema mchungaji uko wapi?
Ndio. Ndio. Ndio.
Watakwambia yule mchungaji amekwisha kunyakuliwa.
Ndio. Amen.
Halafu siku hiyo sasa tetemeko la ardhi litaenda kutikisa ulimwengu, huku radi zikipiga, ngurumo zikibomoa, utisho usioelezeka, wanadamu kikimbia huko na kule, ukitafuta wokovu, lakini isiwezekane.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Sema amina kubwa, sema amen.
Amen. Amen.
Nisikilize ndugu yangu, nisikiliza. Utakimbia mashariki, utakimbia magharibi, utakimbia kaskazini, utakimbia kusini, ukiambia milima tuangukieni, lakini milima itakukimbia.
Ndio. Ndio. Yes.
Utasema tuliowaua wanatosha.
Yes. Ndio.
Halafu mawe yatakwambia kwa nini ulisikia habari njema za Yesu lakini hukugeuka, lakini kuacha dhambi leo hii imeachwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Kila kitu kitakuwa na uhai, hata nyuki itakuwa na uhai, miti itakuwa na uhai, kila ulichokitenda kitakuwa wazi.
Ndio. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Sema amina kubwa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninayo furaha jioni ya leo kwa sababu habari njema Bwana majeshi amejileta katika kijiji hiki cha Ihanga ili wana Ihanga wote waweze kumwamini Yesu.
Yes. Ndio. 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 Yes. Yes.
Rafiki yangu Yesu anakuita, kijana mwenzangu Yesu anakuita, baba yangu Yesu anakuita, mama yangu Yesu anakuita, hata binti Yesu anakuita, uweze kuokolewa.
Ndio. Yes. Yes.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Rafiki yangu, tubu dhambi zako leo.
Ndio.
Rafiki yangu, geuka leo.
Ndio.
Rafiki yangu, acha dhambi zako leo.
Yes.
Rafiki yangu, acha maovu leo.
Ndio.
Leo neema jioni ya leo, geuka rafiki yangu, acha dhambi zako na mwamini Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes.
Sema amen, sema amen, sema amina kubwa.
Amen. Amen.
Kuna watu wengi hawajui ya kwamba Yesu ni nani, hawaelewi ya kwamba Yesu ni nani.
Yes. Ndio.
Yeye ndiye ameketi kwenye kiti cha hukumu akihukumu watu kwa sababu alivyotenda ulimwengu huu.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema kama vile watu walivyokuwa kufa mara moja, na baada ya kifo ni hukumu.
Yes.
Kama ulitenda mabaya, utaokolewa kwenda zako kwenye ziwa la moto.
Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaenda kwa mganga kienyeji, usifikirie kwamba Bwana hakuoni, usifikirie kwamba Yesu hakuoni.
Ndio. Ndio, anakuona. Anakuona.
Bwana majeshi anakuona. Bwana majeshi anakuona, kwa sababu huyo mganga unaenda kwake, huyo si kitu mbele za Bwana, huyo si kitu kwa jina la Yesu, huyo si kitu kwa jina la Yesu, huyo si kitu kwa jina la Yesu, huyo ni makapi tu.
Ndio. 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 Yeah. Yes. Yes. Yeah.
Yupo Yesu Kristo mtenda miujiza, huyu yuko juu na falme zote.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ukimwamini Yesu, makosa yako yote atayafuta na jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Huu ni mwaka wa mavuno.
Ndio.
Lazima tuwafukuze waganga, lazima tuwafukuze wachawi, lazima Yesu ainuliwe, lazima Yesu ainuliwe, lazima Yesu ainuliwe.
Ndio. Yeah. Yeah. Amen. Amen.
Atainuliwa mashariki, Atainuliwa magharibi, atainuliwa kaskazini, atainuliwa na kusini.
Ndio. Ndio. Yes. Amen.
Watu wote wamkimbilie Bwana, watu wote wamjue Bwana, watu wote wamkimbilie Bwana ili waweze kuokolewa.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Sema amina kubwa, sema amen.
Amen. Amen.
Sikiliza nikwambie, ipo njia, ipo njia inayoonekana machoni pa mtu ya kwamba imenyoka, lakini kama ni njia mauti.
Uh-huh. Ndio. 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 Yes.
Sasa tumekuletea njia moja tu iliyonyoka mbele za Bwana, na hiyo njia, unapenda niseme, unapenda niseme, hiyo njia ni Yesu Kristo, hiyo njia ni Yesu Kristo, hiyo njia ni Yesu Kristo, hiyo njia ni Yesu, hiyo njia ni Bwana majeshi.
Ndio. Yes. Yeah. Sema. Sema. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Na kila anayemtafuta Bwana ataingia kwake, naye Yesu atamwongoza kwenye chemchemi za uzima.
Ndio. Yeah. Ndio. Amen.
Sema amina kubwa, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Lazima kizazi hiki cha siku za mwisho wachawi wakione cha mtema kuni, kwa sababu wachawi ni vinyangalakata tu.
Ndio. Yes.
Tunataka Yesu ainuliwe katika ulimwengu mzima, ya kwamba yeye peke yake yeye ni mtakatifu.
Ndio. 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 Yes.
Wachawi lazima wahame mji, lazima wakimbie mji.
Uh-huh. Ndio.
Wewe unasikia sauti hii, ukiwa mashariki, ukiwa magharibi, ukiwa kaskazini, ukiwa na kusini, tunatangaza bayana ya kwamba wachawi wote lazima wakimbie.
Yes. Ndio. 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 Amen. Uh-huh. Amen.
Yupo Yesu Kristo mtenda miujiza.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Hebu kamwelewa anapopiga makofi makubwa na vigelegele.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
Hebu chapa makofi, chapa makofi, chapa makofi, piga makofi makubwa, piga makofi makubwa, kwa maana Yesu yuko mahali hapa.
Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Laki moja, kama kofi. Amen. Ndio.
Sema amina kubwa.
Amen.
Rabakasakaraba.
Yes.
Nisikize rafiki yangu nikwambie, ungekuwa unajua kinachosubiria wanadamu, usingeendelea kutenda dhambi zako, usingeendelea kutenda maovu unayotenda leo.
Ndio. Uh-huh. Ndio. Ndio.
Unaweza kumficha mchungaji wako, unaweza kumficha baba yako, unaweza kumficha mama yako, unaweza kuficha marafiki zako, lakini ujue kwamba macho ya Bwana yapo kila mahali, yakiwachungulia wabaya kwa wema.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yeah. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Ujue popote ulipo, ukitenda dhambi na kunyatia-nyatia, ujue macho ya Bwana yanakuona, na siku utakapokufa katika dhambi zako utahukumiwa kwenda motoni, kwa sababu lile ziwa la moto ni ziwa linalotisha mno, ni moto unaowaka zaidi, sio moto unaoona sasa, ni moto ambao hauelezeki, ni moto ambao umechanganywa na madini, utateswa humo usiku na mchana.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Ndio. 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 Yes. Yeah. Ndio. Yeah. Ndio. Yes.
Rafiki yangu, geuka, umwamini Yesu Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, usije ukaenda motoni.
Yes. Ndio. Yes. Yeah.
Hizi habari njema ziamini rafiki yangu, kabla malango hayajafungwa, kabla malango hayajafungwa, kabla malango hayajafungwa, kabla malango hayajafungwa, kwa maana Yesu anarudi, kwa maana Yesu anarudi, kwa maana Yesu anarudi.
Yeah. Yes. Ndio. Yeah. Yes. Yes.
Unapokuja swala kumkiri Yesu, usione aibu, usione haya, kwa maana Yesu Kristo yupo kwa ajili yako.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kama utakiri ya kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, utaokolewa na jina lako litaandikwa kwenye kitabu cha uzima.
Uh-huh. Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Sema amen, sema amen, sema amen.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niendelee nisiendelee?
Endelea.
Niendelee nisiendelee?
Endelea baba.
Niendelee nisiendelee?
Endelea baba.
Biblia inasema ya kwamba Injili ya Mathayo sura ya 10 na mstari wa 32 na 33, Biblia inasema.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Ndio.